Nataka niongelee kitu ambacho wanaongelea kila siku kwenye social media zangu ni kuhusu ChatGPT. So I'll be prompting ama I'll be using ChatGPT kwenye vitu tofauti tofauti leo. And then you can learn unawezaje kutumia ChatGPT kuwa more productive, kuwa more profitable na kuweza kusolve shida zako za kila siku. So nitakuwa na test hapa vitu vya kawaida kabisa ambavyo tunavitumia kila siku. Kwa wale wasiojua ChatGPT, this is an ArtificialIntelligence ama AI, au Waswahili wanaita akili mnemba au akili unde ama akili bandia. So this is a bot ambayo inaweza ikakusaidia kusolve vitu tofauti tofauti. Ku access una search tu ChatGPT ama chat.openai.com kama hivyo. So nitaanza hapo kwenye kujaribu ChatGPT kwenye vitu tofauti tofauti, lakini vitu vya msingi vya kuzingatia unavyotaka kuprompt ChatGPT, zingatia kuipatia character. Character ni kwamba unaipatia AI uhusika fulani ili iweze kusolve hiyo shida yako, inakuwa rahisi. Lakini kitu kingine ni tone, sawa. Alafu unaweza kuipa instructions zingine from there, lakini muhimu sana kuzingatia character. So kama nataka kusolve labda shida zangu za coding, nitaiambia ChatGPT iact vitu labda kama act as a senior web developer, umeipatia uhusika fulani. So itakapokuwa inachakata itakuwa inakurahisishia wewe kuweza kuletea output nzuri, kwa sababu unavyoipa uhusika AI it simply means kwamba unaifanya kompyuta iweze kufikiria kama binadamu. Sasa huwezi kuifanya ifikirie kama binadamu bila kuipatia uhusika wa huyo binadamu. So ndio maana ni vizuri zaidi kutumia chatbots na kuzipatia uhusika. So let's go kwenye hii video nitaeleza vitu vingi mpaka up to 1 hour actually ama more than that, lakini tutajifunza pamoja unawezaje kuitumia uweze kupata hasa kupata pesa, lakini pia uweze kuwa productive zaidi, lakini tatu uweze kusolve shida zako tofauti ambazo zinakusumbua kila siku. So nitaanza na kitu cha kwanza na prompt vipi utaelewa, alafu tutaendelea na vitu vingine. Kitu cha kwanza nataka niangalie hapa, watu wananijua mimi napenda sana cryptos, blockchain and web3 stuff. So I want to ask ChatGPT initengenezee smart contract kwenye itengeneze kitu kama blockchain messenger, lakini kitu ninachotaka hapa ni kwamba hiyo smart contract yenyewe iweze kusolve ile tatizo la blockchain. Watu wamefanya transactions za crypto ama wame experience decentralized applications, wanaelewa kuna issue ya kuwa na long form address kwenye blockchain. So nataka ChatGPT nisaidie. Nimeiambia iact kama experience a web3 developer creating a nini for hiyo, and then objective ni hiyo, writable private one person deployed count how many times the contract was updated. Developer Solidity smart contract for this purpose. Solidity ni language ya blockchain, so watu wa web development ama coders ama programmers, they know, including necessary functions considering achieving the specified goals. Please provide the code and relevant explanation to ensure clear understanding of implementation. So nataka ChatGPT niandikie code, lakini niandikie maelezo ya hiyo code ili mimi ninavyoweza kuimplement iwe rahisi. So kitu unafanya kama Web3 developer ama blockchain developer ni kuprompt kitu kama hichi hapa, lakini unaweza kucustomize sehemu tofauti tofauti kulingana na unavyotaka. So let's say it's not a blockchain messenger, it's a blockchain application ama DeFi app ama ni blockchain nzima, so you can just customize it na ChatGPT itakupa maelekezo. So nita hit enter hapa, alafu nione results za ChatGPT. So you see, to solve the issue of long form address, make more readable, you can design a smart contract where user ama deployer ana associate na human readable address and a blockchain address. Additionally, only the contract deployer ama owner will have right to modify this address, while everyone can read it. This contract will also count down how many times address have been updated. So unaona inaniambia hapa key features ni zipi, readable address, writable update counter, hivyo. Solidity smart contracts unaona hii hapa. So inaniandikia ChatGPT inaniandikia code nzima, alafu inanipa maelezo na naifanyaje hiyo code. Sawa. So kitu nafanya kama developer, umeona hapa inaletea option ya ku copy code. So it's obvious kama ni developer utaelewa hii kitu ni. So you just copy code. Kwa three developer they know IDE inaitwa Remix. So kitu utafanya utatengeneza hapa kwenye Remix Solidity, let's say it's a messenger sol sol hivyo, utaenda utapaste hapa nini address, control V hivyo, so just okay. Alafu hapa utaona hapa kuna option tofauti tofauti. Hapa kuna option ya kusearch, searching files, Solidity compiler, uta compile then uta deploy na uta run the transaction. So hapo utakuwa umetengeneza decentralized application yako, au utakuwa umetengeneza a good au utaanza kutest that smart contract na uweze kuona vile ina function. But this one is not for the newbies wa kwenye Web3 development ama blockchain developers ambao ni newbies. The experienced ones wanaelewa. Kitu kingine hapa, baada ya kutengeneza hii hapa, unaweza ukaendelea kuiprompt kwa sababu it's a chatbot, so maanisha una chat nayo. Kwa unaweza ukaiambia labda maybe write what blockchain chain HTML CSS and JS UI. Ikutengenezea UI like muonekano wa hiyo web app ama decentralized app yako inakuwaje. Sawa, use blockchain, let's say, ama web 3 UI inspiration. Sio lazima umalize maneno yote, you can just hivyo. Kwa nataka hapa nitengeneze hivyo simple UI. So utaona hapa full code iko hapa. Kwa hiyo utaenda hapo kwenye search yako, kuna kitu inaitwa, developer anajua, inaitwa CodePen. So CodePen yenyewe huwa inaonesha, ina uwezo wa kurun code tofauti tofauti. So unaweza uka sign up hapo ama uka sign in pia. I don't know kama itakubali ku sign in. Let me see. Let me see this email. Continue. Yeah, imekubali. So kitu nafanya, naenda kucopy ile code ambayo ChatGPT imeniandikia, inaniandikia, alafu naenda kuirun hapa kwenye CodePen ili iweze kunionyesha the UI iko vipi. So let's see, let's it finish, then we'll see what to do. Hii pia inaweza kurahisishia hata kama hujui kucode, you can just try to kucheza na hiyo ChatGPT, alafu mwisho wa siku hata unavyompatia developer aweze kudevelop kitu, unaona ni kitu ambacho kina make sense. So mimi nitakachofanya, nita copy hii code, nitaenda kwenye CodePen, nitaweza kuirun hii code nione inanipa ile UI ambayo mimi naitaka. Let's see, next, next, next. Okay, let's cancel here. Nataka ni delete, control all. I'll delete here, CSS control all, delete, HTML control all na delete. So hapa kwenye HTML nitaenda kuipaste ile code yote ambayo nataka nione UI, like user interface hiyo nini. So you can see here imeletea dummy output. So I can control all delete, alafu nitaenda tena kwenye ChatGPT nitaiambia Niandike code yote kwa pamoja ili niweze kuirun pale kwa urahisi. Hapa iliandika code tofauti, ndio maana nimezingua. So nitaandika compile whole work in one HTML code. So ita compile ile code yote ili niweze kuirun kwa urahisi, kwa sababu ile pale iliyoniletea hizi hapa juu ilikuwa inataka ni weke ni copy hizi nini JS, ni copy CSS na HTML. So nataka tuicompile zote ili mambo yasiwe mengi, tuko nje ya muda. So let's see, you can see it's compiled. You just copy, then go to CodePen, Control V, then run. Control V ndio hiyo. Yes, sorry. Yes, so you can see hapa UI imekuja hapa. Sawa. So unaona UI inavyokuja, hii UI kidogo ni ya kiboya. Sawa. So it's not even fun ama haieleweki. So kitu ninachokifanyaga kwenye situation kama hii, naweza nikaja kwenye AI nyingine nika improve. So most of the times pia so lazima utumie ChatGPT. Kuna hii nyingine inaitwa Claude AI. I love Claude kwenye kuandika code. So I just copy the same prompt. Unaweza ukatumia ChatGPT pia ukaendelea kui prompt kwamba sijaipenda hiyo, na ikaweza kukurahisishia. So na nitakachokifanya nitakopi hii prompt yote, nitaenda kuipeleka kwenye nini, kwenye Claude AI. So I just copy it like this, Control V, implementation, alafu nitarudi chini hapa, nitaiambia niandike na UI kama nilivyoandika hapa. Where is it? Writes a blockchain. Sawa. So umeona pale ilizingua kucompile, so I just tell it Claude kuandika compiled inspiration, use Web3 animation, UI inspiration. Naambia tu I wanna run it on CodePen. Sawa, so nimeambia hapa hiyo Claude AI inifanyie kila kitu. So shida ya Claude ni kwamba ina what you call, umeona hapa imeandika subscribe to pro, ni kwamba ina some what ina it has some tokens, lakini mwisho wa siku hizo tokens wana wenyewe Claude huwa wanazingua kwamba ume prompt sana, so they just restrict you from further nini kuitumia hiyo AI yao. Sawa, so you can see here, umeona Claude inavyofanya, enter the address, enter the name, angalia imenipa kabisa UI ilivyo, umeona? So you can see preview, kitu kama hiki hapa kitakuletea kwenye Claude. Very nice. So personally kwenye coding I prefer Claude than this ChatGPT, lakini shida ya Claude ni kwamba pia kulipia, lakini hata ChatGPT pia inalipia. Sawa, so you can see hii code unaweza pia ukaicopy hapa, copy the content, alafu unaweza ukaenda kuipaste kwenye CodePen hapa, Control V, Control O, sorry, Control O, nita hapo nita Control V. You can see, utaona pale kile kitu kilichokuja kwenye Claude kimekuja hapa. So you can see the same UI ama user interface ndo iliyopo hapa. So nilichokuwa natafuta ni hiki hapa, alafu nita set the name, kitu kama hiyo hapo nilikuwa natafuta. So unaweza ukaendelea hapo ku search for database, ku search for let's say kama mimi hapa naweza kusema labda nikaipaste ile code, Control V, nitaambia labda hiyo ndo code ambayo nimeipenda ambayo nilicheck kwenye Claude, nitaambia sasa iniandikie nini, write documentation, GitHub documentation for this, for the above Code. So itaniandikia hadi documentation, yani ChatGPT itanisaidia kufanya kila kitu. So you can see blockchain messenger, nini nini, features. Hiki kitu zamani ilikuwa inabidi uandike kwa akili yako, lakini sasa hivi ChatGPT inakusaidia kuandika kila kitu, how to use. So hii GitHub documentation kwa watu wanafanya programming, they know it kwamba GitHub is like ni kama X ama Twitter ya developers. Huko ndo ambako project zako unaziweka. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiki kitu na ChatGPT peke yake, you just copy and paste it, ambayo hiyo ilikuwa ni kazi ya masaa zamani. Developers walikuwa wanahangaika, mwingine anaandika English ambayo ni broken, mwingine hajui ku document, lakini ChatGPT inakusaidia kufanya hiki kitu. Nimesema GitHub ni kama X ama Twitter ya developers, so sisi watu wa kawaida tuna chat kwenye X, lakini developers wana chat kwenye nini? Kwenye GitHub. So ukienda kwa watu ambao wana submit projects zako, lazima submit your nini GitHub. So utaedit tu hapa maybe username, blah blah blah. So that's what you do when it comes to Web3 development. Unaweza ukaitumiaje ChatGPT ikakusaidia ku come up na idea. Lakini kitu kingine kwenye ku come up na idea ya especially kwenye programming ama startups, huwa kuna kitu tunaita BMC. So unaweza ukaiambia pia ChatGPT iandike write nini inaitwa business model canvas for the project above. Business model canvas ni unaeleza vitu tofauti tofauti kuhusu business yako. Mfano kuna hii customer segment, unaongelea kwamba wateja wako watanufaika nini ama kuna vitu gani ambavyo customers watahusika navyo kwenye hiyo project yako. So you can see here, crypto enthusiasts, blockchain developers, hao ndo customers wako, businesses and enterprises, DeFi users, blockchain social networks. Sawa. Then you come to value proposition, yani thamani gani umeweka kwenye hiyo project yako. Hii ni document ambayo inakuwaga ni ya kwanza kabla ya project kuanza. Yani unapofikiria idea yoyote ya tech ama startup yoyote, lazima ufikirie hivyo hapo. Channels, una channel ngapi za kuweza kufikia watu au za kuweza ambazo wana implement hiyo project yako. You can see a web application, MetaMask, Ethereum community platform, DeFi platform, vitu kama hivyo hapo. But you can edit this I mean business canvas vyovyote vile unavyotaka. Customer relationship, yani wewe utahusiana vipi na wateja wako ili waweze kutumia hiyo product yako. Lakini kitu kingine cha muhimu ni revenue streams. Lazima uelewe kwamba kuna njia ngapi za kuweza kupata kipato kutokana na hiyo project yako, lazima ueleze. So this business model canvas ni kitu cha muhimu sana. Lakini kitu kingine ni key resources. So key resources ni kwamba resources zipi ambazo wewe unazitumia kwenye hiyo project yako. Pia key activities, kuna vitu gani ambavyo ni core kwenye hiyo project yako. You can see kama hapa labda smart contract development, kuna security audit, kuna user education and support. So hizo ni activities za kawaida kwenye project yote ya tech lazima ziwepo. Pia key partnership, wewe una partner na nani kwenye kuimplement hiyo project yako. So hivyo ni vitu vya msingi sana kwenye business model canvas. Lakini cost structure yenyewe hii hapa ni kuelezea kwamba kuna gharama zipi ambazo zitakuwa zinatumika kwenye hiyo startup yako au app ama decentralized application ama project yako ya tech. Yeah, so that's how you deal with ChatGPT kama Web3 developer ama kama Web3 ama crypto and blockchain enthusiast kuweza kutengeneza projects ambao ni project kubwa na inaweza ikawa kubwa zaidi in future. When you come to a website like CoinGecko, CoinGecko ni website ama CoinMarketCap, these are companies ambazo zina post projects tofauti tofauti za cryptos. You can see here kuna zaidi ya cryptos milioni 2.4, 2.4M. Man, it's a lot of project. Sasa hizi projects zote zinatengenezwa na team na nini, lakini ChatGPT inaweza kufanya ukawa ni sole founder wa project, so you can create hizi rap dog, sijui cat, sijui hizo mashitcoins zingine trending, sijui Simon's cat, unaona vitu kama hivi hapa ni projects ambazo wewe unaweza ukazitengeneza tu kwa kutumia nini, ChatGPT. So let's say pia nimekuja kwenye hii, nataka nitengeneze copycat project ya hii project. So I just scroll here kwenye ChatGPT inaitwa CoinGecko. Nitaangalia hapa kitu inaitwa contract ya hii project. You can see hapo iko, yes, you see BNB Smart Chain. So imetengenezwa kwenye BNB Smart Chain. Naweza nikaifungua hapa ama ni I'll copy its contract address. Naweza nikafungua hapa, inaitwa BSC Scan. Hii ni website ama blockchain explorer ya BNB ama inaitwa Build and Build Chain. So nikija hapa nikisearch hii smart contract itaniletea hiyo token, hiyo coin ni gani, alafu nitakuja kwenye sehemu inaitwa nini, source code. So nikiclick hapa kwenye source code, has been verified to match this nini blah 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 token contract. So this one is a token contract address, lakini nataka niifungue code ya hiyo project. Let's see, ina load sana. Let's see here, nataka niangalie token nyingine yote tu. Let's see another token ambayo tunaweza kuiona contract address mbio mbio. Let's see this. So unaona hizi projects 2,400,000, hizo wanachokifanya tu ni kutengeneza tu nini, copycats za hizo projects, okay. So wakitengeneza hizo copycats, kitu wanakifanya wanatumia tu hizo AI kuweza kutengeneza nini, kuweza kutengeneza hizo project. Kwa hiyo mimi naenda nachukua project yoyote ile, mfano hii, alafu naenda kutengeneza copycats ama fake. So mfano kama iko created kwenye Solana, I'll copy it. Solana najua blockchain explorer yake inaitwa Solscan. So nitaenda kwenye Solscan nifungue details za hiyo project, alafu mimi nitengeneze copycat ya hiyo project. But be careful, make sure it's a legit project because unaweza ukashikwa na ukafungwa kama unatengeneza fake projects zile za pump and dump. Umeona? So you can see here token extension force, you can see on a program, profile summary, market overview, let's see activities, metadata, extensions. Yes, let's see here. We go back up. Activities, holders, analysis, market data, DeFi activities, transactions. Want to see the inaitwa nini, the contract address. So let me go here to hii site inaitwa nini, Claude AI. So nitaambia write copycat project for this Solana contract.
Address. Let's start. Inaanza huwa hii ina search. Uzuri wa Claude tofauti na ChatGPT, ina search real time data. You see, so imeanza kutengeneza hiyo project of which Solana copycat project. So yani kitu ambacho kinawezekana kabisa yani. So you can just copy this as a developer na ukaiply kwenye chain ambao ama blockchain ambao unafanyia development, then ukaiingiza project yako sokoni. Make sure to you follow the rules and the regulations za hiyo project ili uweze kuapply. So that's it for watu wa crypto na vitu kama hivyo hapo. You can just continue. Unaona kama hii hapa unaweza ukaiambia kutengenezea maybe a business strategy, ikuandikie tweet for this project, inaweza kukuandikia script for YouTube video to promote this project, ama username ama brand name ya project. Vitu kama hivyo hapo vyote unaweza ukavifanya kwenye ChatGPT. Just chat with it, ChatGPT, chat with the GPT. So you can just do it na ukaweza kuongeza kipato ama ukawa more productive with it. So that's it for Web3, crypto and blockchain bros.
Wale ambao mnataka kujifunza na mimi kupata premium tutorials zangu na tutorials kadhaa kama tutorials za on-chain analysis na crypto masterclass ambazo ni kwa ajili ya watu wanaopenda blockchain na crypto, lakini pia we have Mchongo GPT, namna gani unaweza kutumia AI chatbots kama ChatGPT na kuweza kujipatia kipato online. Lakini kuna ebooks nyingi na zote hizi unaweza ukazipata kwa pesa kidogo tu ambayo ni shilingi 50,000. Imagine guys. Lakini pia unaweza uka click link hapo ya Creator Store Bot. Hii ni chatbot ambayo inauza products zangu tofauti kuanzia shilingi 1,000 tu. Unaweza ukajipatia ebooks, unaweza ukajipatia tutorials na subscriptions pia.
Kitu cha pili kwa watu wanaofanya interview ChatGPT au watu wanaomba kazi, mtu anataka ajira ama unafanya interview kwa ajili ya ubalozi ama nini, ChatGPT inaweza kusaidia kufanya vitu tofauti tofauti. So kwa mfano hapa nimeiambia ChatGPT, I want you to act as an interviewer, I be the candidate and you will ask me the position you want me to only reply as an interviewer. Do not write all the conversation at once. I want you to work as interviewer au ni interview, ask me questions alafu nipatie majibu. So kwa mfano nimefikiria kitu cha haraka haraka, unaona kwenye huu mwezi wa tisa wa kumi, mwezi wa kumi actually watu wengi wana apply for DV lottery, so nime assume kama mimi ni green card winner, so ChatGPT inisaidie kunipatia maswali ambayo yanaweza nikaulizwa kwenye ubalozi na jinsi ya kuyajibu. So let's see itatupatia nini. Ni kitu same unaweza kutumia kama una kazi zako nyingine una apply hivyo. So can I congratulations, let's get started. Can you please tell me about yourself and background? Taambia tu Gabriel ama Gabi hapa. Usizingatie sana spelling, ChatGPT inaelewa. Mbeya, Tanzania, alafu nitaandika married. Sawa. So itaniambia, so hapo inaniuliza hapo, can you tell me what interest in reporting to United States? So actually lazima pia uelewe nini unachokifanya ChatGPT. So hapa inaniambia hiyo naipa naijibu hapo. Sawa. So mimi sitaki kitu kama hicho hapo, nitaka nipatie maswali alafu niambie nini cha kujibu. Kwa hiyo hapa nagundua kwenye prompt yangu kuna shida. Do not write conversation at once. I want you to interview with me. Hii nitaitoa. Sawa. So hiyo kwenye interview nitaitoa. No. Nitataka tu niulize maswali alafu nipatie majibu.
Tuone. Then bado inaniambia hivyo, kwa najua bado kuna sehemu nimekosea. I want you to okay, I will be a candidate and you ask me the position. Nitafuta hii you ask me the position. Nitafuta I want you to only reply as an interviewer, do not no, hii nitafuta pia. Ask me questions and give me answer. Do not write explanations. Ask me questions one by one like an interviewer. Nitaifuta hii pia. Okay, hii tell me what to answer. My first position is green card winner. Let's see this one. A little bit about yourself. This one, this is what I wanted. Okay, so ananiambia hapa mtu ataniuliza kwamba for winning a green card. Interviewer ataniuliza, can you tell me a little bit about yourself and your background, your response? Ananiambia nijibu nini? ChatGPT inaniambia your response could include your name, where you're from, and your educational background or any relevant experience you want to highlight. So nitaiambia tell me an example of a reply. So itaniambia hapo example ya reply ni ipi. So you see, my name is Gabriel, I'm from Dar es Salaam. I completed advanced level Songea Boys. Yes, actually ChatGPT imemeza nini zangu. I have passion for technology and I'm always eager to learn new things. Winning give me exciting opportunity to explore new environment to grow professionally. So you can see hapo ameniambia nimehit my free plan limit. So sasa hivi kwa tab moja huwa ina limit. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ChatGPT imeniambia nini natakiwa nikijibu na mimi hapa nitatumia hii hapa kujibu. So same hiki kitu unaweza ukachange tu some few words. Let's say umepata kazi kwenye ile kitu inaitwa nini? Inaitwa Ajira Portal. So Ajira Portal huko huwa kunakuwa na kazi nyingi. Sasa watu wengi hawajui ni kwamba hizi kazi nyingi huwa zina yani watu wengi huwa wananyimwa kazi kutokana na kwamba hawa watu huwa wanatuma hizo CV na resume na vitu vyao kulingana na wao wanavyofikiria, lakini sio project inavyotaka. Sawa. So unachokifanya ukija kwenye Ajira Portal hivi unaweza ukakopi post details hapa zote, alafu unaenda kwenye ChatGPT unaiambia kwamba write let's say a resume based on these details. Kwa hiyo ukipaste hapo ChatGPT itakuandikia resume kulingana na hiyo na hizo details zako. So umeona hapa inanitengenezea hizo resume yangu hivyo, kwa sababu hizi resume ama CV mkituma mara nyingi zinakuwa zinachambuliwa na kompyuta, sio mtu. Hakuna mtu anaweza kuchambua applications za watu 40,000. So kompyuta itadirectiwa tu ama AI itadirectiwa tu keywords. Actually unaona kama ChatGPT sasa hivi hapa ina option ya kuupload these documents hii hapa kwenye link hapa hivi. So mtu anakuja hapa ana upload CV yako ama CV zenu hapa zote, alafu anaiambia itoe labda itoe documents ambazo zina neno labda famous ama zina neno labda swimming au zina neno hobby, itatoa automatically, yani no minute hizo CV zote zitatolewa. Kwa hiyo sasa unachokifanya ili ku cheat, the cheat code ya kupata ajira ni kucopy hiyo details za hizo kazi, alafu mwisho wa siku unakuja una apply kazi kulingana na responsibilities ama post ilivyotolewa. Na hapa bonus, hii kitu watu wengi hawafahamu. Actually nilifunzaga na jamaa wangu anaitwa Nick Rabbit. So serikali ina site ambayo inaitwa NeST Nest hii kazi yake huwa ni kutengeneza tenda, sawa. Kwa hiyo Nest yenyewe ina post tenda tofauti tofauti, sawa. So you can see here labda tenda za Benjamin Mkapa Hospital, sawa. You can see tenders hizo, procuring entities na vitu kama hivyo hapo. So kitu unachokifanya unaangalia hiyo tenda. Let's see here, let's see goods tenders, supplier for electrical materials, view details. Okay, you see here close frameworks. Unaona tenda kama hii hapa, wameeleza mambo yao bla bla. You can just download hii kama ni mtu unatafuta tenda pia, lakini kitu cha msingi ni kwamba kazi nyingi ambazo unaziona kwenye Ajira Portal ni baada ya watu wameshinda tenda, yani serikali inatangaza tenda, makampuni ama taasisi zina apply kwenye hiyo tenda, alafu zikishapata hiyo tenda ndo zinaenda kuhire watu, sawa. So ukipata mtu ameshinda tenda kwenye huku kwenye Nest, sawa, ndio wewe unaenda kwenye LinkedIn account yako, LinkedIn, sawa, unaangalia hiyo kampuni, au unaweza ukasearch tu hapa kwenye Google ukasearch kampuni fulani, ukasearch nini hiyo kampuni, kama wana website ama wapo kwenye Google Maps, you can go to Google Maps ukasearch hiyo kampuni, sawa. Alafu wewe unachokifanya, okay, let's say I'm going to search for this company. What is this? Naweza kusearch tu labda kitu kama software. So na search, okay, let's say this company imeshinda. Sawa, alafu mimi ni web developer. You can see iko Bunju, website yake ni hiyo. Sawa, so I can go to their website, alafu nikatafuta email yao, alafu na email kwamba yo congratulations for winning hiyo tender blah blah. Umeona hii hapa website, you can see here. Sawa, so nitawaambia okay, mimi ni software developer, ama namba zao za simu hizo nawapigia, ni software developer, niko sehemu fulani fulani, ningependa kufanya kazi na nyie, whether najitolea ama it's a job you are looking for. Kwa hiyo unakifanya hicho kitu na ChatGPT inaweza kuandikia mistari, ina uwezo wa kuandikia hapa, ukauliza tu maybe a text kuitumia hiyo company kama hiyo ina deal na nini na nini, ili iwe very brief for them kukuhire. Kwa hiyo hiyo ni kitu rahisi sana ya kusaidia wewe kupata kazi. Lakini pia watu wengine au watu wa gigs na watu waliojiajiri kama mimi huwa kitu kimoja nafanyaga hapa. Kwa mfano mimi ni nafanya graphics, sawa. Kwa hiyo mimi nakuja hapa na search hotel ama restaurant. So nikisearch hotel hapa zinakuja hotel nyingi sana hapa hivyo. So ninachokifanya, I will be just copying like this Bara Beach, you know, this one of my favorite spot kwenda. Sawa, unaweza ukaangalia hapa Bara Beach, ukaangalia hapa prices, sawa, ama ukaangalia reviews, ukaona ziko sawa, about hapo ukaona free breakfast, free parking, air conditioned nini. Kwa hiyo unaangalia hapo hizo hotels, let's see like this Leisure Plaza pia ni moja sehemu naifahamu. So unaweza ukaangalia prices hapo about, yeah, naona hata wana website, sawa. So kitu kama hicho hapo. So let's say mimi nafanya website development, nitakuja hapa tishi hapa kwenye Google Maps, sijaona contact ama kama kuna site list, visit site. Hii hapa site ambayo ina combine maybe sijui ni hotel zao ama nini, lakini hiyo naweza nikaachana nikaja kwenye inaitwa nini, Instagram. So nitakuja nitasearch hiyo Leisure Hotel ambayo nimeiona iko kwenye Google Maps, alafu nimeona ina miss some content, so I just come here and search Leisure Plaza Bahari Beach here. Umeona, naangalia hapa ina followers hawa. So mimi kitu nilichokuwa na ambacho huwa actually nakifanya, naenda na search, nachukua hii page ya hii hotel, Naangalia hapa, naweza nika hapa offer room amenities, naangalia huwa wanapost mara ngapi. So kama social media marketer najua hapa inabidi waongeze kupost nini, au hawana website, najua inabidi wawe na official website. Kwa hiyo naiambia ChatGPT hapa iniandikie proposal, I just, okay, right to hotel has no strategy, social media strategy. So ChatGPT itaniandikia hapo proposal. You see, format ya proposal inabidi niandike hivi. Objective nitaiambia to create third social media ni nini, nita attach pale na portfolio yangu ama na CV yangu. So itakuwa rahisi kwa wao kuweza kunicheki na kuweza kunipatia kazi. So that's how you do it. Yani hii kitu ilibidi mwanzoni uanze ku type kwenye inaitwa nini hii hapa Microsoft Word, one word by word, but you can just customize this na ukaweza kuweka hiyo kwamba unaangalia tu details za Reja Plaza kwenye social media hivyo. So you can just do it for one maybe product, ama you can just search for restaurants. Unaona, okay, restaurant ni hii hapa, let's say Flora Fast Food Restaurant. Unaangalia hawa jamaa vipi, wana website? Hawana. So unaambia naweza kuwatengenezea website. Unatuma kwa siku kwenye maybe site 10,000, I mean site kwenye biashara 10, sawa. Kisha unatuma kwenye biashara 10 nyingine, unatuma kesho kwenye restaurant nyingine kadhaa. You can see hao wote ni hela, hawana kitu cha kufanya. Wote wanafanya graphics, wanafanya social media marketing, wanafanya content creation. You can just text them na ukawapa strategy yako. Make sure tu uko vizuri kwenye kitu unachokifanya. So that's how unatafuta mchongo ama unatafuta ajira ama unatafuta gig kwa kutumia ChatGPT. So it's very simple na unaweza kukifanya hapo hapo ulipo.
Okay guys, kama unahitaji kujifunza kuhusu financial markets, whether it's forex, cryptos, assets nyingine kama metals na kadhalika, make sure umedownload application ya Intelligence FX app. Unaweza uka access free freemiums ama free materials, lakini pia kuna premium materials. Ukitaka upate premium materials at discount, make sure umeweka code ama promo code ya 23 49 2349. Utaweza kupata premium materials kwa discount ya 10%. Make sure ume sign up, link nitaweka kwenye description.
Sasa kwa wale wenzangu na mimi watu wanajua mi napenda sana ku travel ama kusafiri sana, hao wajamaa tunaita mahodophiles. Sasa unavyosafiri sometimes, nimesema kwenye hizi story nitakuwa naelezea my personal experience na vitu ambavyo mimi huwa navifanya kila siku na ChatGPT inanisaidia. So pia nikisafiri sometimes unakuta niko sehemu ambayo sielewi, yani kwamba maybe the best places to visit ni nini sielewi. Au muda mwingine niko hapa Dar nahitaji nightlife, sielewi sehemu gani ambazo ni nzuri, high class for nightlife ama low class kwa budget kidogo. Sawa, sielewi. Kwa hiyo nitakachokifanya nakuja kwenye ChatGPT na naambia okay, iact kama my travel guide, alafu ikisha act kama my travel guide inisaidie mimi kuanza kutafuta location fulani ambayo mimi naitafuta. So mimi nataka niambie niko Zanzibar, nataka niambie kwamba nataka sehemu gani za museums ambazo mimi naweza kufanyaje kutravel. So nikizipata hizo nini nitajua what to do. You see, so the Old Fort, Ngome Kongwe, Mercury Museum, Zanzibar National Museum and Historian Culture. So kitu nitakachokifanya nitakuja kwenye hapa kwenye Google alafu nita search maps, niangalie hizo sehemu, nita search hapa Ngome. Hii inakusaidia hata ukienda sehemu huwezi kupigwa nini, huwezi kupigwa pesa na hao matua guide. Search Ngome Kongwe, sawa, naangalia direction hapa. Kwa, okay, kumbe kama nilikuwa nataka kwenda sehemu ambazo ni za museums, I can see direction kwenye Google Map hapo, au sio? So inakuwa ni rahisi na nirahisishia niweze kutafuta hizo places.
You can see kama hapa inaniambia njiani, naangalia kwenye Google Maps hivyo. So that's how you use it kama mtu wa ku travel, kama ni mtu wa misele misele, sawa. Lakini unaweza ukaendelea kuiambia kwamba like maybe nina budget fulani, what to use, nifanye nini na nini kwa Zanzibar ili iweze kuni suit. Okay, so let's say I have a budget of 1M TZS. What places should ama what activities, such and places these should I do in Zanzibar for 3 days on budget? ChatGPT itaniambia hapa kwa milioni 1 nitafanyaje Zanzibar. Kwa itaniambia niende Stone Town, walking Stone Town, hivyo Palace Museums, Explore Museum Zanzibar inalipisha shingapi? 5,000, sawa. Lunch on local eatery. So sitegemei kama mtu umeangalia hii video leo utaanza kuja kuniuliza, oh, nataka kwenda club Dar es Salaam, sehemu gani ambayo nitaenda itanini, au nataka kwenda Nairobi na nitumie budget gani? Hayo ni maswali yote ambayo ChatGPT itakujibia, sawa, kulingana na bajeti yako. Hata kama una bajeti ya 100,000 utaiambia tu, utaiupdate na itakwambia, itakupatia plan. So kama umekosa plan hivyo tu, ChatGPT itaweza kukusaidia, itaweza kusaidia pia. Okay, let's say you want to travel to Maldives mwisho wa mwaka, itakwambia kwamba unahitaji budget ya kiasi gani na unaweza kusave maybe kila siku ama kila mwezi kiasi fulani. So hivyo vitu vyote ChatGPT inafanya, yani like the sky is the only limit. Unaweza kujiuliza kitu chochote kwenye ChatGPT na ikaweza kukusaidia. Unataka kuuliza labda vitu, nguo za aina gani unataka kuvaa, unafaa kuvaa labda ukienda Zanzibar, sawa. Unataka kuuliza maybe hotels gani ama kama kuna lodging lodge gani ambazo unafaa kwenda ukiwa Zanzibar, nini ambacho hutakiwi kumiss ukienda Zanzibar. So that's it. Unaweza ukakifanya hicho kitu kwa kutumia ChatGPT. Ama pia maybe unataka kuelewa influencers gani ambao unatakiwa kupitia kwenye social media zao, wana hizo contents za kuhusu Zanzibar, ama kuna YouTube video gani ambazo zinaelezea kuhusu Zanzibar. ChatGPT itakupatia kila kitu, so you don't need even a tour guide ukiwa na ChatGPT, unless umeamua kulipa na una pesa ya kwenda kulipa. Sio kwamba kwa sababu hizi data zinatoa ChatGPT ni real data na zinakaribiana na ukweli, sio mara zote, lakini mara nyingi zinakaribiana na ukweli, kwa sababu nikiangalia mimi kama hii nimefika Zanzibar, naona ni kitu ina make sense, like hivyo nakwambia kwenda Sand Park trip ni 60,000 kwa 100,000, lunch ni how much, Jozani Forest dinner nakwambia a local restaurant 20,000 kwa 30,000. Kweli Zanzibar unaweza kupata hiyo chakula kwenye restaurant ama migahawa. Transport kwa taxi kweli 40,000 tu exactly. For example mtu kutoka sijui town kwenda places kama Nungwi unakuta ni 40,000 ama 30,000 mpaka 80,000. Yeah, that's a fact. Ni kila kitu anachoongea hapa ni ukweli. So kama mtu wa travel ama ni hodophile kama mimi, unaweza ukatumia ChatGPT pia kuweza kupiga piga misele ya hapa na pale na kusaidia rahisi. Lakini pia kama ni mtu wa tour, unafanya kwenye tourism company, inaweza ikakusaidia pia kuweza kuwatengenezea budget watu wako. Juzi kati niona kuna jamaa wangu fulani alitengeneza trip kwenda Zanzibar, lakini I guess ilimfuck up, lakini alikuwa haelewi kwamba nini na nini natakiwa nifanye ama nini na nini inabidi nifuatilie. So ChatGPT itakwambia kuanzia nini unatakiwa ufanye kabla huja plan hiyo tour yako. Unatakiwa utengeneze poster ya aina gani ama unatakiwa utengeneze content za aina gani zivutie watu waweze kununua tickets Unatakiwa utengeneze budget ya namna gani, unatakiwa utengeneze makundi wa group namna gani. Hivyo vitu vyote ChatGPT itakusaidia wewe kama mtu wa tourism ama mtu wa kufanya tours. So that's it kwenye ChatGPT na mahodophile ama watu ambao wanapenda sana piga piga misele. So let's go to the next one. Sasa kama kuna
Kwa wale ambao mnataka kuagiziwa tech products tofauti tofauti kama mic, sijui unataka kuagiziwa simu, PC, cameras, tripods na products zinazofanana na hizo, unaweza ukafollow page yetu inaitwa TechWinger kwenye Instagram pamoja na TikTok. Hapo kuna products tofauti tofauti ambazo ni cheap kulinganisha na bei ambao wengi mnanunulia hapa Tanzania. So that's it.
Part kwenye hii tutorial utakiwa kuiruka ni hii hapa. Kila mtu hapa duniani huwa anauza ama kila mtu huwa anatangaza service ama products, sawa. Sasa hii prompts mimi huwa naitumia sana nikitaka kuuza products zangu. I have my channel ama my social media ambao wanauza products tofauti, na pia social media zangu zingine huwa nauza services tofauti. Sasa hii prompt huwa naitumia sana kwenye kutengeneza content ama ku make sure hiyo product ama service inaweza ikawa more captivative. Kwa mfano hapa nataka kuiambia ChatGPT act kama advertiser, nataka itengeneze campaign to promote a product or service of not your choice of my choice. Tutachana campaign ama niambie to promote, you will promote a product of my service. So niambia nitumie framework ya here is how to achieve desired result without engaging. Hiyo hii ni moja, kwa nini nimechagua hii? Kwa sababu ni moja kati ya trending framework kwenye huku online. Ushaiona watu wengi wanapost content like unawezaje kupunguza uzito bila kufanya mazoezi. Hizo ndo products au ndo content ambazo watu zinakuwa nini. Unawezaje kufaulu bila kusoma? You know? So hizo hapo ndo vitu kama hivyo hapo hivyo. Ama unawezaje kutumia umeme labda 10,000 kwa mwezi, sawa, ukiwa Bongo. Hizo contents ndio ambazo contents zinauzwa sana kwa sababu zinawapunguzia riski watu. Au unawezaje kuwa profitable forex trader bila kujua the basics ama bila kujua vitu vingi. Hivyo vitu kama hivyo hapo, unawezaje kupata milioni 10 kwa mwezi ukiwa umelala? So ndo nataka nitengeneze content kama hizo hapa ili ziweze kuwa captivating na ziwasaidia watu. Kwa hiyo itakuletea results yes in English, lakini kama unajua Kizungu uta translate tu kijanja janja, alafu maisha mengine yanaendelea. But still you can post content and nini. Sawa. So I can just jibu, ananiambia niweke product, you want to promote desired results. So naweka moja product, nitasema labda ni forex ma forex product make money online line, sorry, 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 very sorry, nimekosea hapa, inabidi niandike product na desired results 1M TZS while you sleep. Sawa, so sikuwa nimeweka hivyo vitu, inaniandikia script. Sawa, so introduction anakwambia hiyo video ya dakika 1, sekunde ya kwanza mpaka ya 15 niandike text, you want to make money 1 million while you sleep, alafu nitaweka voice over, ever dreaming of while you lift your finger, here's how you can achieve financial freedom. Sawa, so like voice over yangu nitakavyoirekodi, yani hapa inanipa nini cha kufanya kabisa kwenye nini yangu. Nitatengeneza sauti kwamba unahitaji kutengeneza milioni 1 kwa kutumia maybe simu yako ama nini. Hivi ndio unavyoweza kufanya ili uweze kupata uhuru wa kifedha. So the solution kwenye part 2, sekunde ya 15 mpaka ya 30.
Text on screen, earn money, earn money online. Nitaweka voiceover, discover the power of making money online, whether it's through affiliate marketing, dropshipping, investing, digital asset, you can either. Kwa nitaambia watu kwamba kama unataka kufanya affiliate marketing, dropshipping ama kuinvest kwenye digital asset, unaweza kupata passive income. Then script ya tatu naambia text kwa screen, niandike kwa screen hapo, simple steps. Voiceover nitaweka start choosing methods that suit you, set up online store or invest on an automated system. The key is to create multiple incomes or you are while you are asleep. Call to action. Kitu ya mwisho si ama tunaita CTA. Sasa mtu afanye nini? Ready to start making money online while you sleep? Click link on bio to learn more. Kwa hiyo nitakuwa nimeweka link kwenye bio yangu ya social media ili niweze kupata hiyo nini ili watu waweze kuclick hiyo bio na niweze kuuza maybe proposal nini kila kitu. Sawa. So nitaandika hapa mfano mwingine. Watu wanajua huwa nauzaga nini, tunaitaga 4 in 1 cable. Haya, product, ndio hiyo product, niandike 4 in 1 cable result, niandike result, naweza nikaandika hapa ni control V, 4 in 1 cable, afu result ni kwamba nauza cable ambayo mtu anatakiwa kuwa na cable moja tu aweze kuchaji kila kitu, afu results ni charge, sorry, 3 devices with one cable. So kwa watu wanauza product hivyo, yani hata kama ni maparachichi utaandika product yako ni parachichi, results maybe ku nourish ngozi. Mtu anatumiaje parachichi ku nini ku what you call, kung'arisha ngozi yake hivyo. So you see inaniambia hiyo script yangu iwaje. Open the scene, cause of tango nini, narrator, tired of dealing with tangles, cables, info, blah, blah, blah. So you can just translate it kama ni Mswahili ama kama content zako ni za Kizungu, you just copy and paste. So nikishatengeneza, nikishapata script nzima ya vitu gani vifanyike, kwa nitakuja hapa kwenye nini website, na sio website ama application, whether kwa simu ama kwenye laptop, inaitwa CapCut. Kwa hiyo hapa kwenye CapCut mimi nitakachokifanya nitaweka product yangu hapo kwenye CapCut. Nikishaweka hiyo product yangu, nitaweka kitu kingine, ni kwamba nitaweka hizo voiceover, nitafanya voiceover. Ni simple tu to edit hivyo. Voiceover unaifanyia hapa kwenye CapCut. Kwa utaangalia hapa inaniambia dakika ngapi, kwa nita import kama nina videos ama sina videos, sio lazima uonekane. You can just choose dummy videos ama tunaita nini, free materials ambazo ziko online. Mfano kwenye website inaitwa Pexels. Sawa, ukienda kwenye Pexels kuna videos, kuna picha tofauti tofauti ambazo ni za free kabisa, so you can search here like maybe videos. Sawa, nitaandika tu hapa video, product yangu si ni cable, hivyo nitaweka hapo, naona hizo cable zinakuja video, naweza nikaangalia hapa nika search videos, nikaangalia filters, nika search video za size za nini. Let's see, I wanted to resize videos. No, sorry, orientation. Hapa ndo nita search vertical videos kwa sababu na post reels hizo hapo. Nitaangalia all sizes, maybe nitaangalia sizes ziko sawa hivyo. So you can see unaweza uka download hizi videos na ukaweza kuedit hapa kwenye CapCut hivyo. You just come here na ukaedit kila kitu. By the way, you can search for tutorials za kutumia CapCut kwenye YouTube yako. Hapo unaweza ukaangalia hapa tu YouTube ukaangalia CapCut tutorials, video editing hivyo. So unaweza ukaangalia unafanyaje editing na CapCut. So kwenye tutorials kama hizi unaweza ukaelewa jinsi gani ya ku set up stuffs.
That's how you grow online ama how you sell stuff online. Ni rahisi sana sana sana. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hapo kitu chochote kile kulingana na namna unavyotaka. Lakini pia wale wenzangu na mimi ambao ni copywriters ama wanauza kwenye maandishi, you can ask ChatGPT like maybe write 5 best copywriting frameworks. So itakupa best frameworks, I know AIDA, attention, interest, desire. So naweza nikaiambia hapa itumie number 1, maybe AIDA hiyo ya kwanza. So I take that is number 1 to write a landing page for selling 4-in-1 cable. So kama sitaki kutumia videos, nataka niandike nini hiyo landing page, so you can see it. Naweza nikatumia hii hapa. Sasa inaniandikia copy nzuri kabisa. Tired of tangled cords? Are you struggling with a mess of charging cables? Do you find yourself nini? So I can just use it na nikaweka kwenye website yangu na nikaweza kuuza hiyo cable vizuri. So kitu chochote unachotaka kukifanya, ChatGPT inaweza kusaidia. Kwa leo nimetumia hizi nini hizi what do you call prompts tatu sijui nne peke yake, lakini there's hundreds of thousands of prompts. Kitu cha kufanya ni ukija kwenye video hii, just click kwenye description, utaona namba yangu ya WhatsApp ama link to my WhatsApp. Naweza nikakupa compilation ya hizo prompts zote na kila kitu unachokitaka ili kuweza kuwa vizuri kwa kutumia kwenye kutumia ChatGPT. Kuna a lot of stuffs you can use them na zinaweza zikakusaidia uweze kutoboa huku online. Yani hii video naweza nikaifanya hata for 10 days na tusimalize, but ni vile tu kufikiria na kuangalia nini unachokitaka. You just chat with it, hujaridhika na results, unaendelea kuiprompt zaidi, unaendelea kuchat nayo na inakusaidia. Na kitu kizuri ni kwamba unahitaji bando lako tu na simu yako ama na PC yako ili uweze kuweza ku check hizo stuffs na kuweza kutengeneza kipato kwa kutumia ChatGPT. So inaweza kufanya kila kitu ambacho unafikiria kwenye hii dunia, ama inaweza kupa idea ya kila kitu ambacho unafikiria kwenye hii dunia bila kutumia nguvu nyingi na kupunguza muda wa kufanya kazi nyingi. So make sure you contact me kwenye namba yangu, itakuwa kwenye description box, na umesubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata free content kama hizi. Ni bure kabisa, hauchajiwi kitu chochote. So share hii video na watu wako, make sure umesubscribe kwenye channel yangu, make sure umeclick link ya WhatsApp na ukaweza kunicontact kama umekwama mahali, ili tuweze kusaidiana hapa na pale. So kwa leo naomba niishie hapo, lakini tutaendelea zaidi.